Baba Mungu uishiye mahali pa kuinuka, tunakushukuru tena kwa wema wako na pendo lako. Tunakushukuru kwa kuweza kutukusanya kutoka sehemu mbalimbali, ni kwa neema yako ili tuweze kukutukuza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunanyamazisha kila hewa zote mbaya, tunanyamazisha kila distraction, kila njia zote ambazo shetani anaweza akatumia ili tusiweze kupokea neno lako. Baba, tunamuinua mtumishi wa leo ili Mungu wetu aonekane yeye, bali wewe useme ndani yake. Tunaomba ujasiri na nguvu na kibali kutoka kwako iwe pamoja naye. Acha neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Our preacher.
Greetings in the name of the Lord.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
First of all, I want to thank Pastor Andre for the invitation to be with you today.
Kwanza napenda kumshukuru Pastor Andre kwa kunialika siku ya leo.
I thank you, Pastor Jehoshaphat, for your friendship and your help in getting me here today.
Namshukuru Pastor Josephat kwa ushirika wake pamoja nami.
And I so look forward to being a part of the Pentecost Conference.
Na mimi natamani sana kukuwa pamoja nanyi katika muda wa Pentekoste.
I will never forget the day I was in Jerusalem.
Sitasahau siku yenye nilikuwa Yerusalemu.
And there is a place you can go that they tell us is the upper room.
Na pako mahali ambapo wanapaita chumba cha juu.
And you actually have to climb some stairs to go up.
Na unapandaka maeskalier ufike yulu.
And when you get there, it is a very large room.
Na ukifika pale ni chumba kikubwa sana.
I think maybe about as big as where we are right now.
Nikizani ni pakabambi sagesi hapa pako.
Many people there.
Pako watu wa mingi sana kule.
People from many countries.
Watu kutoka nchi tofauti.
People speaking many languages.
Watu wanaoongea lugha tofauti.
I remember there were about 200 people from Ethiopia.
Nakumbuka kulikuwa watu 200 kutoka Ethiopia.
They had 4 buses.
Walikuwa na bisi 4.
Every place I was going around Israel, I would always see those people.
Fasi yote kwenye nilikuwa fika mu Yerusalemu niliona wa watu.
And I was talking with some of them.
Na nilikuwa naongea na mmoja wao.
And it was always good wherever I went, I would see those Ethiopians.
Nafasi yote kwenye nilikuwa nafika nilikuwa na wao.
But there were people from many countries in Europe,
Lakini pia kulikuwa watu tofauti kutokea nchi za huku kwetu.
people from India,
Kutoka watu wanaotoka India na nchi tofauti ndani ya Asia.
other places in Asia. There were people from South America.
Kulikuwa watu wanaotoka ndani ya Amerika.
And somebody started to sing a song.
Na mtu akaanza imba wimbo.
And it seemed that everybody knew that song.
Na ilionekana kama kila mtu anajua wimbo huo.
But they did not all know it in the same language.
Lakini hawakujua huo wimbo mu lugha moja.
Holy Spirit, you are welcome in this place.
Roho Mtakatifu, tunakukaribisha ndani ya chumba hiki.
Maybe you know it.
Utaweza kuwa unajua huo wimbo.
Let's sing it together.
Acha tuimbe kwa pamoja.
You can sing in Kirundi, French, Swahili, Kibembe.
Utaweza imba huo wimbo Mkirundi, Mfransa wala Mkiswahili wala Kibembe.
God knows them all.
Mungu anajua lugha zote.
Holy Spirit, thou art well. Do we have enough microphones? I don't hear anybody, Pastor. Let's try.
Acha tujitahidi.
Many languages. That is what happened when I was in the upper room. We had many languages.
Tulikuwa na malugha tofauti.
Let us try to get a feel of that day.
Acha tujitahidi tuone kama tutaimba wimbo huo kwa pamoja.
Not my day, the day 2,000 years ago.
Haiko juu yangu, lakini ni juu ya miaka 200 iliyopita.
Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Amen.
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 Pentecost Conference,
Ushirika wa Pentekoste.
the birthday of the church.
Kuzaliwa kwa kanisa.
You know, every preacher loves to get the microphone right before lunch.
Unajua kila mhubiri anatamani kugusa mikrofoni kabla ya kukula.
I see the young men out here.
Naona wa vijana,
I know it is on all of their minds.
najua
I hope he doesn't talk too long.
wote wako wanasema na asichukue muda mrefu.
I will tell you that I was working all week on a sermon.
Nakwambia kama nilikuwa nahudumia wiki yote mzima.
It's right there.
Nilikuwa hudumia hii neno ya siku ya leo.
16 pages.
Ni paji mia sosanti.
It took me many days to write it.
Ilinichukua muda mrefu kuandika neno hili.
The Holy Spirit told me don't preach it.
Roho Mtakatifu akaniambia nisihubiri hilo neno.
The Holy Spirit told me to tell you a story today.
Roho Mtakatifu aliniamuru nikwambie habari.
It's a big story, and you're in it, and I'm in it.
Ni habari ndefu. Na ushakaisoma. Na mimi nishaisoma.
And it is a story that goes back to the beginning.
Ni habari ambayo inatoka mwanzo.
Let us pray.
Acha tuombe.
Dear Heavenly Father,
Baba yetu uliye mbinguni,
how we love you today.
tunakupenda leo.
I pray, God, you would give me lips to speak,
Naomba unipatie mdomo wa kusema,
that you would give your people ears to hear,
pia upatie watu wako masikio ya kusikia.
and that, God, we might get out of this message what we need.
Acha tuchukue mambo ambayo tunahitaji kutokea mesaji hii.
Speak to our hearts.
Ongea na mioyo yetu na tujaze nguvu.
Encourage us. And let us rejoice as we think about Pentecost.
Na acha tufurahi tunapowaza Pentecost.
In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
I love the Bible.
Napenda sana Biblia.
I don't preach anything except from the Bible.
Sikwake na ubiri kitu chochote kile kisichotoka ndani ya Biblia.
You will remember that it tells us in the first verse,
Utakumbuka hilo.
in the beginning God created the heavens and the earth.
Neno linatuambia mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
And the first day it tells us he created some things and he said it was good.
Bakasema aliumba kitu siku ya kwanza na akasema yanapendeza.
And it happened again on the second and the third and the fourth and the fifth.
Na yakafanyika tena siku ya kwanza, ya pili na ya tatu.
And he said every day at the end of the day, it's good.
Kila mwisho wa siku zote alisema yanapendeza.
On the sixth day, he said this,
Siku ya sita akasema
let us
acha sisi
make man in our image.
tumtengeneze mwanadamu kwa uso wetu, wala kwa mfano wetu.
We believe in one God,
Tunaaminia kwamba ni Mungu mmoja, lakini akasema acha sisi tumtengeneze.
but it said, let us make. We're talking about the Father and the Son and the Holy Spirit.
Hapa tunamwongelea Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
They had an idea in their heart.
Walikuwa na wazo moyoni mwao.
This one God who exists as three persons.
Huyu kijana ambaye aliishi lakini alikuwa watu watatu.
They had the idea they wanted to make the human race.
Walikuwa na wazo ya kumtengeneza mwanadamu.
I want to talk in some special ways to young people.
Napenda niongelee njia tofauti kwa vijana.
I want young people especially
Natamani sana sana vijana
to be listening to the words I am saying,
wasikilize maneno ambayo nayasema
and you compare that to the things you're hearing in school.
na uyalinganishe na yale unayosikia shuleni.
I want you to know the Bible is true.
Nataka ujue kwamba Biblia ni kweli.
When somebody tells you things not in the Bible, it is not true.
Mtu akikwambia yaliyo kinyume na Biblia sio kweli.
And so it says, let us make man in our image.
Sasa Biblia inasema acha tumtengeneze mwanadamu kwa mfano wetu.
Now the monkeys and the gorillas were already made.
Sasa vilulu vyote vilikuwa vimeshatengenezewa,
But he did not go looking for any of them to make a human.
lakini hakuwatafuta ili amtengeneze mwanadamu.
The Bible says from the dust of the earth the man was created.
Biblia inasema mwanadamu alitengenezewa kupitia udongo.
The Bible says, by the way, that was only about 6,000 years ago. 6,000.
Biblia inasema ya kwamba haya yalikuwa miaka
It said that he okay.
6,000 inayopita.
He made the man.
Alimtengeneza mwanadamu.
He said it's not good for the man to be alone.
Akasema haipendezi mwanadamu kuwa peke yake.
He made a woman.
Akamtengeneza mwanamke
And he told them to be fruitful and to multiply.
na kuwaambia wazae matunda.
It was God's idea that he wanted many people
Ilikuwa wazo ya Mungu ya kwamba watu wawe wengi,
to be a part of this new family. A part of this new family.
wakuwe familia moja, familia ya Mungu.
The family of God. They had everything.
Walikuwa na yote, yalikuwa mema yote, hakukuwa na tatizo yote lile.
It was perfect. There was nothing wrong in the garden. But the devil showed up and they believed his lie.
Lakini shetani akajitokezea na wakaamini uongo wake, wakamsaliti Mungu.
And so they disobeyed God. And he had already told them he would kill them if they disobeyed him.
Na alikuwa ashawaambia atawaua wakimsaliti, lakini hakuwaua.
But he did not kill them. He killed an animal instead.
Aliua mnyama.
There was no death before that.
Hakukukuwa kifo kabla ya yale.
The wages of sin is death.
Biblia inasema matunda ya dhambi ni kifo.
And so he killed that animal, and that blood covered over their sin.
Sasa kaua mnyama na hiyo damu ikafunika dhambi zao.
And very early, Genesis 3,
Kisha ndani ya kitabu cha Mwanzo 3
he said to the woman, someday
akamwambia mwanamke, siku moja
there will be a man from you
kutakuwa kijana kutoka kwako
who is going to make all of this right.
ambaye atatengeneza mambo yote.
Right away, they had two sons.
Walikuwa na vijana wawili.
You know the story, the one killed the other.
Tunafamilia historia hiyo, mmoja alimuua mdogo wake.
It got worse and worse. And as the time went on after that, the whole world became full of violence.
Jinsi muda uliendelea, dunia yote ikajawa na machukizo wala kuuana.
We read the story in Genesis 6, 7, 8, 9.
Tunasoma historia hii ndani ya kitabu cha Mwanzo 6, 7 na 8.
And it said that God gave Noah 100 years to preach.
Na Biblia inasema Mungu akampatia Nuhu miaka 100 ya kuhubiri.
He told the people to repent.
Akawaambia watu watubu
And they did not do it.
na hawakufanya hayo.
And judgment came.
Kisha hukumu ikakuja.
You know the story of the flood.
Tunajua habari hizo za maji.
And it wasn't too long after that
Lakini haikuwa muda mrefu,
that all of the people who were left from the flood,
watu wote ambao hawakufa
they were only 8.
walikuwa watu 8 peke yake.
From Adam and Eve came everybody who was killed.
Kutoka Adamu na Hawa, nao watu ambao wote walikufa na maji.
From Noah and his wife comes everybody who is here today.
Kutoka sisi wote tunatoka kwa Nuhu na mke wake.
We are all from the family of God.
Sote tunatoka kwenye familia ya Mungu.
But it seems that we humans always try to find some way to be bad.
Lakini inaonekana ya kwamba sisi wanadamu tunatafuta njia ya kujitenganisha wenyewe.
They said, let us build a tower to heaven.
Walisema acha tutengeneze mnara tufikishe mbinguni.
We will go to heaven by ourselves.
Tunapenda tufike mbinguni peke yetu.
We don't need God to get there.
Hatuhitaji Mungu ili tufike mbinguni.
And God said, I won't have it.
Na Mungu akasema sitokubali hayo.
We're not going to do it that way.
Hatutafanya kupitia njia hii.
They all spoke one language.
Walikuwa wakiongelea lugha moja.
He confused their languages.
Mungu akachanganya lugha yao.
And you can read in Genesis 10 about
Ukisoma Mwanzo 10
it. It said that they were divided up into 10 different nations.
inasema ya kwamba Mungu akawagawanya wakakuwa wakumi.
And these people were not trying to follow God.
Hao watu hawakuwa wanataka kumfuata Mungu.
You know, the Old Testament is really only two stories.
Agano la Kale inaongelea tu historia mbili, na hiyo ni historia ya kwanza.
And that's the first one. Adam and Eve and creation and the flood.
Adamu na Hawa, uumbaji wa mbingu na nchi na maji.
You get the Tower of Babel in there.
Tunaona mnara wa Babeli
11 chapters.
sura 11.
Genesis 12,
Mwanzo 12.
all the rest of the Old Testament is another story.
Agano la Kale lote linaongelea habari hiyo.
It's a story about the Jews.
Inaongelea habari za Wayuda.
The story starts with a man in Iraq named Abram.
Hiyo habari inaanza na mwanaume anaitwa Abrahamu.
And God said, I'm going to take you from the land where you are.
Mungu akamwambia, nitakutosha mahali ulipo,
I'm going to take you to a new place.
nitakupeleka mahali pengine,
And I am going to raise up a new nation from you.
na nitatosha kizazi kipya kutoka kwako.
And so he had his wife Sarah.
Alikuwa na mke wake Sara,
And after many, many years, they had their son Isaac.
kisha wakazaa mtoto Isaka,
Isaac got his wife Rebekah.
naye akakuwa na mke wake Rebeka.
Rebekah got the two boys.
Rebeka naye akazaa watoto wawili, umoja Yakobo
And the one, Jacob, went off and he went back to where Abram came from
akarudi mahali ambapo Ibrahimu alitoka na kwenye Rebeka alitoka,
and where Rebekah came from. And he got children there.
naye akazaa watoto huko, akazaa watoto 12.
He got 12 children there. Now we're talking about the 12 tribes.
Sasa tunaongelea vizazi 12.
Different tribes, listen.
Hivi ni vizazi tofauti,
Different tribes who all came from the same place.
wote wanatoka mahali moja.
And eventually God let them go into Egypt.
Mungu akawacha wakaingia ndani ya nchi ya Egypt.
They were only 70 people.
Walikuwa watu
And there had been 70 languages.
Na kisha wakakuwa na lugha 70.
If you read your Bible, you know certain numbers always keep showing up.
Ukisoma Biblia utaona haya nayoyaongelea.
And they were there for 435 years.
Na walikuwa pale miaka 4,050.
And at the end of that time, they had grown to many people.
Kisha wakakuwa sana.
I don't know how many children the people had,
Sijui kama walikuwa na watoto wangapi,
but they had grown to at least 6 million people from 70.
lakini walikuwa hata mamilioni 6.
And they cried out to the Lord.
Na wakamlilia Mungu.
Their life was hard.
Maisha yao yalikuwa magumu, wakamlilia Mungu.
And they cried out to the Lord. And God saw their situation.
Mungu akaona hali yao.
God was aware of what was going on in their lives.
Mungu aliyajua yaliyokuwa yakipitika ndani ya maisha yao.
And so he sent Moses.
Kisha akamtuma Musa.
And Moses had a big fight with the king.
Na Musa akagombana na mfalme.
And you remember God kept on trying to make the king change his mind,
Na tunakumbuka kwamba Mungu alijitahidi kumfanya mfalme abadilishe mawazo yake, lakini hakuyafanya.
but he would not do it. And finally, God told Moses, I'm going to kill the firstborn of every family.
Kisha kumwisho Mungu akamwambia Musa, ninaenda kumua kila mtoto wa kwanza wa familia.
But not you.
Hapana wewe, hapana watoto wako na familia yako,
Not you and your family. Not the 12 tribes of Israel.
hapana hivyo vizazi 12.
I want you
Lakini nataka wewe uue kondoo,
to kill a lamb. I want you to take the blood of the lamb and put it on the top and the sides of the door.
uchukue hiyo damu utie juu na pembeni ya mlango.
And the death angel will come.
Kisha malaika wa kifo akikuja
And the death angel will kill the firstborn of all of the Egyptians.
atawaua watoto wa familia ya kwanza ndani ya nchi hiyo.
In English, this word is easy. I don't know Swahili about that.
Ndani ya lugha ya Kiingereza hii neno iko rahisi sana.
The death angel passed over the people of God.
Malaika wa kifo akawavuka watoto wa Mungu,
And we call it Passover.
na tunaita kutambuka wala kuvuka.
They left the land of Egypt.
Akatoka ndani ya Egypt,
The king chased them.
mfalme akawafukuza.
We have the story of the Red Sea.
Tunajua habari hii ya bahari ya Shamu.
And from the time that they left Egypt
Sasa walipotoka Egypt,
until the time God said, go up on that mountain,
Mungu akawaambia wapande mlima,
and I am going to give you the way you're supposed to live.
na mimi nitakupatia njia wala jinsi ya kuishi.
That time was 70, I'm sorry, it was 7 weeks.
Wakati huo ilikuwa wiki 7.
7 weeks.
Wiki 7.
Remember this as we keep talking today.
Kumbuka hayo jinsi tunaendelea kuongea.
And so they went up, he went up onto the mountain,
Musa akapanda mlima
and he got the Ten Commandments.
na akapokea amri 10.
And you will remember what happened while he was there.
Na tunakumbuka yaliyotokea alipokuwa huko.
The Jewish people say that while he was there, God was also giving him the first 5 books of the Bible.
Wayuda wakasema jinsi alikuwa kule, Mungu alikuwa akimpatia vitabu 10 vya Biblia.
And so while he was there, there was much thunder, and there was much lightning.
Sasa alikuwa kule, kulikuwa radi na kulikuwa mishale, kulikuwa fujo siku hiyo.
There was very much noise that day. And the Jewish people tell us
Wayuda wanatuambia
that the languages of 70 nations were in the thunder.
wakasema hizo lugha za nchi 70 zote zilikuwa zikiongelewa ndani ya radi hizo.
Now we should kind of listen to those kind of stories from the Jews.
Inapendeza tusikie habari hizo kutokea Wayuda.
Paul said, what advantage is there to being a Jew?
Paulo akasema ni furaha sana kukuwa Myuda.
Much in every way.
Anasema munjia zote,
Because unto them is given the law of God.
kwa sababu walipewa amri za Mungu.
The Jews have a special place
Wayuda wako na mahali spesiali,
to help us as Christians to understand about the Old Testament.
wanatusaidia sisi Wakristo kuelewa Agano la Kale.
And so we've got all of this noise.
Sasa wakasikia fujo,
They tell us we have 70 languages in there.
wanatuambia walisikia lugha 70.
And then he goes down and they have the golden calf.
Kisha akashuka, na walikuwa wameshatengeneza mungu wao, walikuwa wanamwabudu Mungu.
They're worshiping a false god. The Bible says that fire fell
Biblia inasema moto ulishuka na hiyo
and a plague broke out.
A number you'll hear again.
Muungu ikavunjika. Utasikia namba hii tena,
3,000 people were killed.
watu 300 wakakufa.
Are you doing the math on this yet? This is the first Pentecost.
Hii ni Pentekoste ya kwanza.
There were 70 tongues that showed up that day.
Palikuwa lugha 70
There were 3,000 who were killed because the law really just brings death anyway.
na watu 300 ambao walikufa, kwa sababu amri inaleta kifo.
And so all of the time of the rest of the New Testament
Kisha Agano Jipya lote linaongelea Wayuda.
is all about the Jews. We have the kings, the judges, David, Samuel, Samson, so many stories.
Tuko na wafalme, tuko na waamuzi, tuko na Wasamueli na watu tofauti,
We're only going to look at one little more thing in the Old Testament.
lakini tutaongelea kitu kimoja peke yake ndani ya Agano la Kale.
We go to the book of Leviticus. Leviticus. Well, the one after Exodus. Third book. And in chapter 23,
Sura 23
we get 7 feasts.
tunaona kuchangia 7,
And these feasts are very important to us Christians
na hii ni ya maana sana kwetu,
because all of these feasts are part of the story.
kwa sababu haya yote yanaungana na historia hiyo,
And we know that there were 4 feasts given at this time of year in the spring.
na tulipewa hayo ndani ya wakati tuliokuwa nao,
And then after the summer, and the summer is a long time,
na tuna wakati wa jua, na kabla wakati wa jua ukifika tunakuwa na zingine hewa tofauti.
3 more feasts. So in the springtime,
Wakati ya kabaridi
Passover,
kabla ya
unleavened bread,
Pasaka
first fruits,
tuna matunda ya kwanza,
and Pentecost.
kisha Pentekoste,
And then 3 more later.
kisha kabla hayo
And some of those feasts, 3 of them, all the men had to come together to one place.
ndani ya hewa hizo matatu yao yote yanaomba watu wakuje pamoja,
Pentecost is one of those feasts.
na Pentekoste ni moja ya siku hizo.
We saw Genesis 3, the promise to the woman that a man would come.
Tunaona ndani ya kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ya kwamba mwanamke aliahidiwa ya kwamba atapewa mtoto,
And we go to the book of John. John.
na tunaangalia ndani ya kitabu cha Yohana
And in the first chapter, in the first verse,
sura ya kwanza mstari wa kwanza
it says, in the beginning was the Word.
inasema ya kwamba mwanzo kulikuwepo neno,
And the Word was with God.
na neno alikuwa na Mungu,
And the Word was God.
na neno alikuwa Mungu, na kupitia yeye tumewekwa huru, na bila yeye
By him were all things created. And without him was not anything created that was made.
hakuna ambacho kingeweza kuumbika.
And we go down a few verses.
Na tukisoma zingine verse chini
It says, the Word was made flesh
yanasema kwamba dunia ilitengenezewa ndani ya hali ya kimwili,
and dwelt among us, lived with us.
akaishi na sisi,
And this, of course, is Jesus.
na neno huyu ni Yesu.
Those verses tell us
Verse hizi zinatuambia
that before Jesus was born, he was already back in Genesis.
kabla ya Yesu kuzaliwa alikuwa anaishi ndani ya kitabu cha Agano la Kale, kwa kuwa yeye ni neno, alikuwa Mungu na yeye ni Mungu, na yeye pia aliumba.
Because he is God. He was always God. And he's part of creation. One place in that first chapter of John,
Ndani ya kitabu cha Yohana
it said he came unto his own, and his own knew him not.
inasema kwamba alikuja ndani ya watu wake na watu wake wakamkana.
And you know the story of Jesus,
Na tunajua historia ya Yesu,
his mother Mary, and his miraculous birth.
mama yake Mary na gisi alizaliwa.
You know how he was 12 years old,
Tunajua gisi alikuwa na miaka 12, alikuwa akiwafundisha walimu,
and he was teaching the teachers. You remember when he went to Cana to the wedding.
na akaenda kwenye harusi ya Kana.
And you know that he did a miracle.
Na tunajua ya kwamba alifanya muujiza,
It was called his first miracle.
na huu ulikuwa muujiza wake wa kwanza.
And he did many, many more.
Kisha akafanya miujiza nyingi tofauti.
He never sinned.
Hakufanya dhambi yoyote ile, hakufanya kitu chochote kile kibaya,
He never did anything wrong. But they tried and did kill him anyway.
lakini walijitahidi na pia wakamuua.
The religious leaders did that.
Wakuu wa dini wakamuua, Wayuda wakamuua.
The Jewish people did that.
They had help from the Romans.
Wakisaidiliwa na Warumi.
And you know the story.
Na tunajua historia hiyo.
Do you remember when he was going down the street and he was carrying his cross?
Tunakumbuka ya kwamba alikuwa akitembea na anabeba msalaba.
And you remember he had been beaten so badly and he was weak.
Na tunakumbuka ya kwamba hakukuwa na nguvu yoyote kwa sababu walikuwa wameshampiga.
Because he was God.
Alikuwa Mungu, lakini alikuwa mwanadamu pia.
But he was a real man. He was both.
Alikuwa yote mawili.
It said they called a man from the crowd.
Inasema ya kwamba wakamwita mwanaume kutoka ndani ya watu, Simoni.
Simon of Cyrene, it says. We know that he was a man from Africa who was helping Jesus to carry that cross.
Tunajua ya kwamba alitoka Afrika, akamsaidia Yesu kubeba msalaba.
And we know that when we have these seven feasts,
Na tunajua ya kwamba hizo hali za hewa saba tofauti,
we know that Jesus will fulfill all of them.
na tunajua kwamba Yesu alikamilisha yote,
And we know that it was really God who came to save us.
na tunajua kwamba Mungu alikuja kutuokoa,
But we also know that he left,
lakini pia tunajua ya kwamba alituacha, lakini atarudia mara ya pili.
but he's going to come back a second time. And we read these stories in the Gospels, and we know that the day he was killed,
Na tunasoma historia hizi ndani ya Biblia ya wokovu, na tunajua kwamba siku ambayo aliuawa
he fulfilled the feast of Passover
alitimiza ahadi ya Pasaka, kwa sababu yeye ndiye aliyokuwa kondoo na damu yake ilimwagika siku hiyo.
because he was the lamb, and his blood was shed that day. And God's judgment will still pass over everybody who believes that.
Na hukumu ya Mungu itakuwa juu ya kila mmoja yote atakapokuwa kinyume na hayo.
And they put him into the grave on the second feast, the Feast of Unleavened Bread.
Wakamzika siku ya pili.
And they were just planting everything a little while before that.
Walikuwa wakifanya mambo yote kabla baada ya hayo,
And some small things were starting to come out on the trees and in the fields.
na maua yalikuwa yameshaanza kuota.
And they were told to celebrate that day with the Feast of First Fruits.
Walikuwa wanataka kusherehekea siku hiyo, wakitaka kusherehekea matunda ya kwanza, na ilikuwa matunda ya Pasaka.
And that was the Feast of Easter. When Jesus came out of the grave, he was the first fruits of those who are going to rise from the dead.
Wakati Yesu alifufuka, alikuwa tunda ya kwanza, na akafufuka kutoka wafu, akasimama mbele yetu.
And that's you and me one day, we're going to rise from the dead. He went before us. And we know that when he rose from the dead, he walked around.
Na tunajua ya kwamba alipofufuka akatembea,
He walked around for 40 days.
alitembea siku 40.
And when he was doing it,
Na sasa alikuwa akitembea, alikuwa na mwili mpya,
he had a new body. He could walk through walls.
alikuwa akipitia ukuta, alikuwa anaruka juu, alikuwa akiketi mahali moja
He could fly. He could be sitting here, and that fast he could be over there in Newport Beach or Greensboro.
na kisha anavuka mbio mbio bila mtu yote kujua anaenda mahali pengine.
Sometimes he would talk to one or two.
Na alikuwa akiongelea, akizungumza na watu wawili na akizungumza na watu 5,000.
At least one time he talked to 500. And after 40 days,
Na baada ya siku 40
he was in Jerusalem again.
alikuwa Yerusalemu, alikuwa na mitume wake.
He was with his disciples. If you could imagine perhaps that we are standing right now on the top of the Temple Mount.
Ukifikiria jinsi tuko mbele ya kanisa
And if you look out this way to the east,
na ukiangalia ngambo hii
there is a valley.
kuko mtoni
It is a place called the Valley of Kidron.
inaitwa the Valley of Kidron.
And then you go up there and you have the Mount of Olives.
Kisha unapanda utaona mlima wa Mzeituni, ni mlima unaoishi na uko pale bado.
It's a real mountain. It's still there. And he was up on the top of that.
Na Yesu alikuwa juu ya mlima huo,
This is 40 days after Easter.
na ilikuwa siku 40 baada ya Pasaka.
And all of a sudden,
Kisha ghafla
he started to fly.
akaanza kupaa,
He started to raise up into the sky.
akaanza kupaa mawinguni.
They had been asking him questions. He had been answering them.
Walikuwa wakimuuliza maswali na anawajibu.
They were wondering, is now the time you're going to restore the kingdom?
Walikuwa wakijiuliza, eski kweli hii ndio muda yeye kuondoka?
He said, it's not for you to know.
Akasema sio ya kwako kuelewa wala kujua.
The Father knows that stuff.
Akasema Baba peke yake ndiye anayejua.
And it will happen soon enough.
And yatatimilika.
But I got something else for you right now.
Lakini kuko jambo lingine.
I want you to go back down over there to Jerusalem.
Napenda urudi Yerusalemu.
You can see these places from each other. They're very close.
Aya hizi mahali ziko pamoja.
I want you to wait until the Holy Ghost comes.
Akawaambia mwende msubiri Roho Mtakatifu akuje.
He said, when that happens,
Ndani ya dunia.
You see, all of this is still all the same story.
Hii yote ni historia moja bado.
This is how the Bible works.
Hivi ndio jinsi Biblia inatembea.
They tell the same story over and over and over again.
Inaongelea historia moja kwa njia tofauti.
God had a people at the beginning, but there was only two of them.
Mungu alikuwa na watu ndani ya kitabu cha Mwanzo, lakini walikuwa wawili pekee yake.
God had a people at another time, and they were on a big boat, and there was only 8 of them.
Kisha Mungu akakuwa na wengine walikuwa wanane ndani ya boat.
God called the people to be a new nation up on the top of a mountain.
Mungu akawaita wakuwe taifa mpya.
And that's when the nation of Israel was born, was on the first Pentecost.
Na njo taifa ya wana wa Israeli wakazaliwa hapo.
And he's really going to end up, by the time we get to Revelation, he's going to have the one people he really wanted the whole time.
Na kisha ndani ya Ufunuo tutawaona wengine watu.
But this day, he said, when you get the Holy Ghost, you are going to get power.
Lakini siku ya leo akasema ukipokea Roho Mtakatifu utapokea nguvu.
You are going to get, we could say in English, the word dynamite.
Ndani ya lugha ya Kiingereza tunasema dynamite.
You know that word? Who knows dynamite? You blow things up like a bomb.
Unakuwa sasa bomu, unapasua vitu.
Greek, it is dunamis. It means when we preach that things happen.
Inamaanisha tunapohubiri jambo litafanyika.
We destroy the works of the devil.
Tunavunja nguvu za shetani.
We mess up everything the devil's trying to do when we have the Holy Ghost.
Tunaharibisha yote ya shetani. Sasa tuko na Roho Mtakatifu.
He knew they were going to need that because that devil was lying in the garden, and that devil was still lying back then.
Alijua ya kwamba watahitaji nguvu hizo, kwa sababu shetani alikuwa mwongo na akiwadanganya, na pia shetani alikuwa bado akidanganya watu.
I read it just this morning in my own quiet time in Zach.
Nilisoma leo asubuhi nilipokuwa ndani ya gari,
When the apostles were asking him at the Last Supper, what does it say?
wamitume walikuwa wakimuuliza,
He said, somebody here is going to betray me.
akawaambia kati yenu mtu atanisaliti.
And they said, who is it?
Wakamuuliza ni nani?
And Jesus said, the one I'm going to dip the bread with in the wine is the one.
Yesu akasema yule ambao nitampatia mkate wa kwanza.
And it said, as soon as he did it,
Na Biblia inasema alipofanya hayo,
Satan entered Judas.
shetani akamwingia Yuda.
That's the first time that's in the Bible.
Ndio mara ya kwanza Biblia inasema neno hiyo.
We might have a lot of trouble with demons.
Tutaweza kuwa na shida tofauti na mapepo,
Judas is the only one that Satan himself went into.
lakini Yuda peke yake ndio mwenye shetani aliingia.
There's one more coming.
Na pako mwingine ni Antichrist,
He's called the Antichrist. And he will get Satan himself also.
na yeye pia atakuwa na shetani ndani yake.
God knew, Jesus knew, we were going to need the Holy Ghost to get the job done that he's doing.
Mungu alijua, Yesu alifahamu ya kwamba tutamhitaji Roho Mtakatifu ili tufanye yale ambayo tunahitajika kufanya.
We were going to need the Holy Ghost to be able to preach the gospel.
Tutahitaji Roho Mtakatifu ili tuhubiri Injili.
We were going to need the Holy Ghost to be able to actually start churches.
Tutahitaji Roho Mtakatifu ili tuanze kanisa.
We're going to need the Holy Ghost to know what's true.
Tutahitaji Roho Mtakatifu ili tujue ukweli.
Because Jesus talked about that too.
Yesu aliongelea hayo pia.
He said the Holy Ghost will guide you into all truth.
Akasema Roho Mtakatifu atakuongoza ndani ya kweli.
Think about some of the lies, young people, that you are hearing in school.
Tuwaze mambo, kila uongo wote ambao tunaosikia ndani ya shule.
Let me ask it this way.
Acha niulize,
If you are in high school, could you just stand where you are?
kama uko ndani ya high school unaweza ukasimama.
9th grade, 10th grade, 11th grade, 12th grade. I'm going to say something
Nitasema neno
that I think for sure I know is true.
ambalo nina uhakika nao ya kwamba ni kweli.
I think that every single one of you knows if you are a girl or if you are a boy.
Kila mmoja wenu anafahamu ya kwamba kama ni mwanamke wala ni mwanaume.
I want you to raise your hands if you would say to me
Napenda utie mkono wako juu
that there are people in your high school who do not know if they're a boy or a girl.
kama utaweza niambia kwamba kuna watu shuleni ya kwamba hawafahamu kama ni mwanaume wala ni wanawake.
How many high schools have people like that, where they do not know if they're a boy or a girl?
Shule ambazo watu hawaelewi kama ni wanawake wala ni wanaume.
This is one of the big lies.
Hii ni umoja ndani ya uongo.
We know that men are supposed to marry women.
Tunajua kwamba mwanaume anapaswa kumuoa mwanamke,
In the schools, they will tell you different things about that. Thank you. You can be seated.
lakini shuleni watakwambia leo kinyume na hayo.
Young people, I promise you the Bible is true.
Vijana, nawaambia kwamba Biblia ni kweli.
A man and a woman were created for each other.
Mwanaume na mwanamke waliumbiwa ili wakuwe pamoja,
Only one.
wakuwe tu peke yao.
Marriage is not lots of divorces
Harusi hawapashi kuachana na hayo mambo mengine.
and all that other stuff. A man and a woman who wait for marriage, we know about that.
Tunajua kwamba mwanaume na mwanamke wanapaswa kuoana,
And we know that God does not make mistakes.
na tunajua ya kwamba Mungu hakwake anadanganyika wala anafanya makosa.
There's no little boys got accidentally born into some little girl's body.
Mungu hakumfanya mwanaume akuwe ndani ya mwili ambao hapashi kuwa ndani,
There's no little girl got accidentally born into some little boy's body.
wala Mungu hakumfanya mwili wa mwanamke kuwa ndani ya mwili wa mwanaume.
And again, speaking especially to young people,
Pia nikiongelesha vijana,
I want you to know that when you come from Africa, you have a tremendous amount of knowledge of truth
napenda ujue ya kwamba unapotoka Afrika uko na ukweli ndani yako
because of the way you are raised.
juu ya jinsi ulikuzwa.
The harder and harder it's going to be for you to remember
Itakuwa jinsi unaishi ndani ya nchi hii, itakuwa vigumu kwako kukumbuka ukweli,
the things that are true, because there are very many lies going around.
kwa sababu kuko uongo mwingi sana.
I may say a little more about that later.
Ndaweza ongelea hayo baadaye, lakini naweza sema ya kwamba Yesu aliwaambia waende wasubiri Roho Mtakatifu akuje.
Wait until the Holy Ghost comes. And I know you got some more Pentecost messages coming. I'm not going to read the scripture.
Najua ya kwamba tungali bado tutapokea ujumbe tofauti,
But you know the story in Acts 2.
lakini tunajua ya kwamba kwa umoja, walikuwa kwa umoja.
They were in unity. And right away, people started to make fun of them.
Kisha watu wakaanza kuwacheka, wakawauliza wamelewa.
You must be drunk. Peter got up.
Petro akasimama.
Now you remember this guy.
Tunamkumbuka kijana huyu,
Just a little while ago, he was running away from a couple little girls.
alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wakimkana Yesu, lakini sasa amesimama
Now he's up pointing his fingers in the face of the people who killed Jesus.
akiwaambia watu ambao walimuua Yesu,
And he told them the story from the Old Testament.
akawaambia historia za Yesu,
The story I just told you.
historia ambazo nimeshakwambia.
And he said, even though you should have known better, you killed him.
Akasema hata kama ungejua ukweli, lakini ulimuua.
And you know he came back to life again.
Na unajua ya kwamba alifufuka na sasa yuko hai.
And they said, men, do.
Wakasema tufanye nini?
And he said, repent.
Yeye akasema tutubu, mutubu.
He said, you got to stop living that kind of way.
Akasema mwache sasa kuishi maisha haya.
You got to stop doing all that stuff you're doing that God doesn't like.
Akasema mwache kufanya mambo ambayo Mungu hayafurahii.
And if you go back in the Gospels,
Na tukisoma ndani ya kitabu
you're going to find that's the same word John the Baptist said.
tunaona ya kwamba Yohana Mbatizaji,
You're also going to find that's the first word that Jesus said
pia Yesu alisema mambo hayo wakati alipokuwa akihubiri.
when they were preaching. I think maybe when Jesus, his first word was mama, right? But his preaching word, first one was repent.
Jinsi alikuwa akihubiri, alikuwa akiwaambia watu watubu.
And that's still the message today.
Na pia hiyo ndio ujumbe ambao tunaopokea hadi sasa.
We have to repent.
Tunahitajika kutubu.
And I want to say to you people from, I know Burundi, I know Congo,
Napenda niwaambie watu wanaotoka ndani ya mataifa tofauti,
many, many, many came at least from Tanzania, whatever it is.
Wakongomani na Warundi na Watanzania,
You guys, you have what America.
nyinyi
I used to be a teacher in public schools,
nilikuwa kama mwalimu,
and even more recently,
na hata sasa
I would go to public schools and walk around,
naingia kama masomo, mnatembea,
and I would see the posters up on the walls.
kisha mimi naona mavibao.
Probably many of your high schools right now got posters, something about Pride Month or stuff like that.
Mnajua ya kwamba masomo zenu pia nazo ziko na mavibao ya kusema ambayo yanasema maneno.
Don't turn into that kind of America.
Usikuwe kama vile
Stay strong.
ukuwe na
You are people of God.
uko mtu wa Mungu. Wanahitaji kitu ambacho uko nacho,
They need what you have.
wanahitaji kile ambacho uko nacho.
I want to ask you to do this thing.
Napenda nikuombe
I want you to think about places that you know of.
uwaze mahali ambapo nafahamu,
Places where there are African people who do not Have a church yet.
Mahali ambapo kuna watu wa kutoka Afrika lakini hawana makanisa.
I'm talking about places in America.
Mimi naongelea sehemu mbalimbali ndani ya Amerika.
And I want you to think about also some people you know
Mimi napenda pia uwaze watu ambao unawajua,
who live in some of those places.
ambao wanaishi ndani ya mahali hapo.
And maybe they would be interested to let God use them to be part of starting that new church.
Maybe wataweza kuwa wanahitaji Mungu awatumie.
And I would like to ask you to talk to your pastors.
Naweza penda pia nikuombe waongeleshe wachungaji wako.
Now, I think we have 4 churches here.
Nikizani tuna makanisa mane.
We got Newport News, right here, Richmond.
Tuko na Newport News, tuko na Richmond, Roanoke, Greensboro.
We got Roanoke. We got Greensboro. Are there other churches here also? Okay. Pastors,
Wachungaji,
Brother Andre has a piece of paper for you, pastors, from those churches.
Pastor Andre iko na Biblia iliyokuwa na makanisa haya.
And I want you to go to your pastor
Na mimi napenda uende kwa mchungaji wako
and tell him about people you know in different cities in America.
umwambie kuhusu watu ambao unawajua ndani ya nchi hii,
Places where you think a church should be started.
mahali ambapo unawaza ya kwamba kunahitajika kanisa.
And give your pastor the name
Upatie mchungaji wako majina
and the contact information.
na pia umpatie namba.
And then pastors,
Kisha wachungaji,
if you could give those papers to Pastor Jean tomorrow.
kama utaweza kupatia manamba hizo, kama mtaweza mpatia mchungaji,
I will be preaching in Roanoke next week,
nitakuwa Roanoke next week
and he can give me those papers.
na naomba karatasi hizo,
Amen. And we will get more and more churches because why?
na tutaanzisha ingine makanisa.
The first Pentecost was calling the Jews to preach the gospel in the whole world, but they didn't do it.
Pentekoste ya kwanza Wayuda waliamriwa kuhubiri Injili lakini hawakuhubiri.
The first Christian Pentecost
Lakini Pentekoste ya kwanza ya Wakristo
was to get the church
ilikuwa ili
to preach the gospel to the whole world.
kanisa ihubiri Injili ndani ya ulimwengu wote mzima,
Because we know in heaven, it tells us that every language,
kwa sababu tunajua mbinguni na tuambia kwamba lugha zote, watu wote, mataifa yote, yote atakuwa mbinguni.
every people, every nation is going to be up there. Not every person.
Hasemi kila mtu.
Everybody's still got to repent if they're going to go there.
Sote tunahitajika kutubu dhambi zetu kama tunapenda mbinguni.
Everybody's still got to give their heart to the Lord if they're going to go there.
Tunahitajika kumpatia Mungu mioyo yetu kama tunahitaji kwenda mbinguni.
But those who do go there
Lakini kwa wale ambao wataenda
are going to be from all over the world.
watu tofauti ndani ya dunia hii,
The biggest revival is in Africa.
na uamsho mkubwa uko ndani ya Afrika.
37,000 people a day are coming to Christ.
Watu 30 na mia wanaokoka
In Asia,
ndani ya Asia.
I think it's about 20,000 a day.
Watu
No, I'm sorry, let me say that the right way.
elfu
In South America, 20,000.
ndani ya nchi ya Amerika kuna watu wengi,
Someplace in between there is Asia.
na kati ya nchi hizo Asia pia.
It seems like, I say this as an American guy,
Inaonekana kwamba nasema haya kama mtu wa Amerika.
it seems like many people in America do not need God too much.
Inaonekana kwamba watu wa nchi hii hawahitaji Mungu sana.
I think that God can use people very much better who know they need God.
Lakini najua kwamba Mungu anawatumikisha watu ambao wanawaza kwamba hawamhitaji Mungu.
And so I just encourage you.
Sasa ninakusihi, acha Mungu akutumikishe wewe pia na information zako.
Let God use you and your contacts. First of all, to be a real Christian.
Kwanza, ukuwe Mkristo wa kweli.
No matter all the crazy stuff Americans around you are saying and doing.
Hata kama Waamerika wanasema mambo tofauti.
Second of all, be faithful to your church.
Ya pili, kuwa mwaminifu juu ya kanisa yako wala kwenye kanisa yako.
And third of all, let's get a lot more churches going.
Kisha ya tatu, acha tuanze makanisa mengine.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Yes, sir.
Acha tuombe leo kuhusu neno la Mungu ambalo tumetoka kupewa.
Let's pray about the word of God we just received.
Neno nzuri sana, neno lenye nguvu kwa wale ambao wamelisikia, neno ambalo linatuomba kuamka nyakati tulizo nazo.
It's a great word and a very strong word for everyone who heard it. A word that's very great at this moment that we're going through.
Tunaenda kuomba Mungu.
Let's pray.
Bwana wetu Yesu Kristo ambao unaishi mbinguni, Baba, ikiwa tumekuja hapa ni kwa ajili ya kusikia neno lako lenye utukufu, neno la kuweza kutuamsha kutoka katika usingizi, kutoka katika udhaifu ambao tulionao, tumekumbwa katika ulimwengu huu, udhaifu ambao tumekumbwa na vitu ambavyo tumekutana katika nchi hii. Mhubiri wetu amesema kwamba tusifanane na mambo yanayotokea katika nchi hii, bali wanahitaji kitu ambacho kilicho ndani yetu kiweze kuwasaidia, sababu ni nyakati za kuamka. Bariki mtumishi wako Mungu ambaye ametulisha neno lako, na sisi ambao tumelisikia Bwana, likae ndani yetu, lizame ndani ya mioyo yetu kama vile nangi za mapo baharini, tuwe tunalipekenya, kulitafuna kabisa ndani yetu na kulicheua kama vile mbuzi inavyocheua majani. Litusaidie katika safari hii ambayo tulionayo, safari nzito, muna vita vikali. Ndivyo tumetoka kuhubiriwa ya kwamba tujihadhari na nyakati tulizo nazo. Mungu, tunaomba nguvu zako zishuke, tunaomba Roho wako atende kazi kupitia jina Yesu tunaomba, amena.
Amena. Ndiyo, mnenaji wa siku ya leo ameongea mambo mazito
Our preacher gave us very strong words
ambayo yanakuwa magumu kwa ndugu wengi ambao tumetoka Afrika,
that are very difficult from a lot of friends from Africa
ambao tumekuja na ahadi za Mungu kufanya kazi katika nchi hii,
that have come with promises to work for God in this country.
lakini tulipofika huku tumeenda kinyume na jinsi Mungu alivyotuambia,
But when we reached here, we've gone against the will of God.
kama vile alivyoambia wana wa Israeli, msifanane na mataifa wala msijaribu hata kuoa kwao.
The way he told the children of Israel, don't look like other nations. Don't even marry from other nations.
Lakini walienda kinyume.
But they went against that.
Mtumishi wa Mungu anakuja kutukumbusha kile ambacho kiko ndani mwako wanakihitaji kwa nchi hii.
The preacher came to remind us that what is in you, they need it in this country.
Amen, amen. Kipo kitu ambacho Mungu aliweka ndani mwako.
There is something that God put in you.
Ndio sababu Mungu aliweza hata kulipia nauli
That's why God put a promise
uweze kufika katika nchi hii watu wapate msaada.
so that you can reach this country so people can be saved.
Lakini ni huzuni kwa watu wa Mungu, ni huruma sana kuliko kufanya kazi ambayo Mungu ametuitia.
But it's very sad for the children of God. It's very sad. Instead of doing the work that God called us for, a lot of people are going against it.
Walio wengi tumeenda konje. Huzuni sana kwa watu wa Mungu.
It's very sad for the children of God.
Lakini bado muda upo.
But there is still time.
Tumwambie Bwana aturudishie ile kiu ambayo tulikuwa nayo Afrika, ambayo tulimtafuta kwa bidii.
Let's tell God to bring back the thirst that we had in Africa, where we looked for Jesus with all strength, where
Wengine mvua ilikuwa yao, wengine jua ilikuwa yao, wakimtafuta Mungu.
people didn't mind about the sun or rain, but when they reached here, they have forgotten.
Lakini walipokuja huku wamesahau. Kama unahitaji tena Mungu akurudishie kiu hicho,
If you want God to bring back that thirst, please stand up and pray with me.
simama mahali ulipo, tuombe pamoja. Wimbo.
We don't have to sing.
Ikiwa moyo wako unakugusa na unakuambia kwamba kuna kiu ambayo umeipoteza,
If your heart is telling you that there is that thirst that you lost, even the word of God you don't read no more.
hata neno la Mungu hausomi tena. Wengi walitamani kusoma Biblia hata mara tatu kwa siku Afrika,
Some people used to read the Bible 3 times in Africa.
lakini walipofika hapa Marekani, wengine wanamaliza mwezi hawasomaki hata Biblia.
But when they reached here, some people even spend a month without reading the Bible.
Kukumbuka Biblia pengine ni kwenda kanisani ndio akumbuke Biblia.
Remembering the Bible is only when you're going to church.
Hiyo ni huruma kwa watu wa Mungu.
That's very sad for a Christian.
Basi mama ulipo, mwambie tena Bwana kurudishie kiu hiyo.
Please stand up where you are. I want you to tell God to bring back that thirst.
Kama vile Zaburi ya 42 inasema pale kwenye mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
The way Psalms 42, 44 says,
Huyu ni Daudi alikuwa yuko anasema eti kama vile ayala, kama vile ayala, sijui nimuite namna gani, ni mnyama, sijui nimuite namna gani kwa Kiingereza. Amekuwa na kiu ya maji ya mito, ndivyo Anahitaji tena moyo wake uwe na kiu ya kumuona tena Mungu, uwe na kiu ya kumtumikia Mungu, uwe na kiu ya kumlilia Bwana. Amena.
Psalms 42 says, as the deer longs for flowing stream, so I long for you, God. I thirst for God, the living God. When can I come and I appear before God? Amen.
Bado niko na kuita tuombe pamoja.
I'm still calling you so we can pray together.
Niko nasikia kuna watu ambao walipewa mission na Mungu,
I'm feeling that there's some people that were given a mission by God,
lakini walitupa mission hizo.
but they've thrown that mission away.
Sogea, watumishi wa Mungu wako hapo wakuombee.
I want you to come closer so that pastors can pray for you, so that God can bring back what Satan has taken.
Bwana kurudishie tena kile ambacho shetani alinyakua. Piga hatua mbele, watumishi wa Bwana wakuombee.
Please take a step forward so they can pray for you. We will not sing.
Watu wengi wanazoea mpaka tuimbe ndo wapige hatua,
A lot of people want a song before they can come forward.
lakini nahitaji Roho wa Mungu akusukume, akutoe mahali ulipo.
But I want the Holy Spirit to bring you from where you are.
Karibu tuombe Mungu.
I want you to welcome you to pray with me.
Siku moja Mungu akamwambia Yeremia,
There's one day God told Jeremiah
eti moyo wa mwanadamu ni mgumu kama vile jiwe,
that the heart of human is very strong like a stone.
lakini mwanadamu akikubali, nina uwezo wa kuuponda ponda
But when a human believes, I have the power to crush it and change it to a heart of animal.
na kugeuza kama moyo wa mnyama. Amen, amen. Basi piga hatua hapa mbele wakuombee.
I want you to take a step and come forward so they can pray for you.
Sijui kama niko nasema Kiingereza au Kiswahili. Nyinyi ambao mmesimama karibu.
I don't know if I'm speaking Swahili. The people who are standing up, you're welcome.
Na wewe omba pia, mwambie naomba unisamehe. Tunaomba mara moja. Katika jina la Yesu, jina lenye utukufu, jina lenye uwezo, tunakuita kwa muda huu Mungu, ambao watumishi wako wamekuja hapa kunyoshea mikono juu ya wenzetu ambao wamejiona kwamba wanastahili kufika mbele zako na kuwaosha mioyo yao. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba Mungu waguse, uwatakase, wapate kusubiri Roho wako Mtakatifu wakiwa wametakasika. Bwana wetu Yesu Kristo, tumesikia kwamba wanafunzi walikuwa pamoja, walikuwa wakitubu, walikuwa wakitengeneza, walikuwa wakichangia kila kitu kwa niaba moja, wakashukiwa na Roho Mtakatifu. Na hao ambao wamekuja mbele zako wamehitaji kutengeneza maisha yao ili wapate kushukiwa na Roho Mtakatifu ambao tunayemtarajia katika jina la Yesu. Tenda ishara zako Mungu, amsha mioyo ya watu, tengeneza mioyo ya watu, wapate kuwa safi, wapate kuamuka, wapate kukushuhudia kutoka Yerusalemu, Yudea, Samaria, popote pale ulimwenguni, kwa sababu neno lako linazungumza ukweli, neno lako halirudi nyuma, bali linasonga mbele. Bwana, uwasamehe na kuwatakasa. Asante Yesu wangu, nasikia tunaomba kupitia jina la Yesu litukufu, wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Amen, amen. Na
Kwa hiyo tunaenda kupata nafasi kwa wale ambao ni wagonjwa na wenye kuwa na mahitaji tofauti.
We are also going to welcome those who are sick and with different needs.
Karibu.
Please welcome.
Ikiwa wewe ni mgonjwa ama unahitaji, karibu, nafasi ni yako.
If you know you are sick or you have different needs, you're welcome. This is your place. You know, there's one secret.
Na ukigundua
And if you reveal it,
utakuwa mpendwa wa Mungu.
you'll be loved by Christ.
Hao watumishi ambao Mungu ametupatia
These servants of God that they've given us,
lazima tuwatumikishe.
we have to use them.
Ndani mwao zipo baraka za Mungu.
In them, there's blessing.
Sasa kama ungali na waona hivi, usipoteze huo muda.
If you just see them as casual, don't lose that time.
Itafika wakati hutawaona tena.
There is a time you will look for them and you won't find them.
Huu ni muda wako.
This is your time.
Karibu tuombe Mungu.
Welcome so we can pray.
Na wewe ambaye unabaki nyuma, piga hatua haraka,
The one who's behind, please come fast so you don't lose.
usipoteze.
Ni kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 7
Another announcement is that July 1st,
kutakuwa na mkutano hapa Richmond
there's a conference in Richmond
wa waombaji
for prayer warriors
kuhusu uamsho katika huduma ya Mungu.
because of revival in the work of God.
Kwa hiyo kisha ibada watawapea mainvitation kwa wachungaji.
So after church, they'll give you invitations through your pastors.
Amen, amen. Basi tutakapomaliza ibada usiende mbali.
So when we're done, please don't go very far.
Kwa muda mchache utoke tu nje na baadaye uingie.
Just for a little time, go outside and then come
Maana chakula kimekuwa tayari na kinywaji kimekuwa tayari.
because our food is ready and drinks.
Kwa hiyo tusimame tumalize ibada yetu.
Let's stand up and finish our service.
Na tutamkaribisha mwalimu kutoka Fredericksburg atatukamilishia ibada hii.
We will welcome our teacher from Fredericksburg to pray for us.
Karibu. Tuombe.
Turagushima kibirenge kizima, mwana w'Imana, wabanye natwe kuva mu gatondo gusa kuri isaha turi bazima. Uhabwe amashimwe, Databuja wera. None Mana, Databuja wera, tugeze kuva amajambo yawe mazima, amajambo yawe, mwana w'Imana, waronkeje umukozi wawe. Databuja wera, turagusaba, mwana w'Imana, ngo abe muri twebwe. Ibisigaye, Databuja wera, tugiye kuva hano, Databuja wera, mu kandi kanya turagaruka, mutabazi mwiza. Aho tugiye hose, Databuja wera, turagusaba, Mwami, ngo ube kumwe natwe, uturinde wa mugwanizi kibirenge kizima, kuko wa mugwanizi, Databuja wera, ntaryoherwa, mwana w'Imana, n'abawe kumva amajambo yawe. Nuko kibirenge kizima, Databuja, turagusaba, mwana w'Imana, ngo ube kumwe natwe, tuzigame, uturinde akanya tumara hano, mwana w'Imana, turagusaba, Mwami, ngo ugahezagire aho tugenda aho hanze. Databuja wera, ube kumwe natwe, kuko wa mugwanizi, mutabazi mwiza, ari ku muryango. Ariko turagushima, mwana w'Imana, kuri kumwe natwe, kuko udata isezerano. Urakoze, mutabazi mwiza, kuri kumwe natwe. Dusaba tubyizeye ugiye kubikora. Izina ryawe ryatsinze tubyizeye, amen.